Walioko hapa hamna mwenye ilizi. Kuna mwenye ilizi hapa? Ya nini? Kwani ujaze ilizi? Mama Samia amejenga vituo watoto watibiwe vizuri. Hawa mliowazaa watakuwa viongozi wa kesho. Na hawa uliowazaa watakuwa kina mama wa kesho. Na hawa watakuwa kina baba wa. Nadhani hata mlioko hapa watoto wa kike wengi ndio wengi, wa kiume ni wachache.
Kweli.
Ndio kweli. Walioko hapa, nesi yuko hapa. Nesi wa kike ndio wengi kuliko wa kiume. Mjipigie makofi. Mpaka nesi anasema wa kike ni wengi. Hao ndio marais wajao. Mama Samia anawapenda sana. Huko nyuma kulikuwa hamna kituo kama hiki. Mlikuwa mnasafiri kilomita ngapi? Zaidi ya 50 kwenda Bunda. Leo ni hapa hapa. Baba amebaki nyumbani. Lakini waambie na kina baba mnapokuja mje nao. Njooni na kina baba hapa nao waonekane. Baba anapokuja mtoto wake amekuja hapa anajidai. Mimi ni kidume, si unaona mke wangu ametangulia. Wewe unabeba mtoto, baba abebe mtoto, wewe ubebe nepi. Mnakuja pamoja. Mkifika pale, nyewe mnapima, baba anakusubiri hapa. Kimaliza wachukua mtoto mnaenda. Wanafanya hivyo kweli akina baba? Wanafanya hivyo? Nani amekuja na mume wake hapa? Nyosha mkono. Wawili. Wapigie makofi. Wamekuja na waume zao wawili. Wengine waume zenu wako wapi? Muhamasishe. Muhamasishe. Lakini kitu kizuri zaidi tuhakikishe kwamba tunawatunza watoto. Utapiamlo unakwisha katika nchi yetu. Mama Samia anawapenda sana, tena sana, na anaomba miaka 5 ijayo mumchague kwa kura nyingi. Anaendelea kuimarisha vituo vya afya, anaendelea kutujengea mambo mengine mazuri, dawa zitakuja, watoto watachanjwa. Si wanatibiwa bure hapa sasa hivi? Si bure hapa kupima hapa, si bure? Au mnalipa? Semeni msim nani yule msimfike. Semeni kama mnalipa tushughulike naye. Ni bure? Basi mpigie Mama Samia makofi, ingawa umeshika watoto. Watoto wanapimwa bure, wanapata matibabu bure na tutaenda kufanya bure. Tunataka kituo hiki kifanye kazi kubwa. Bado serikali itatembelea na kuongeza miundombinu mingine ili watoto muweze. Nataka kipindi kijacho kila mmoja azae mapacha watatu watatu. Mnaweza?
Uleaji kazi.
Mnaweza? Hamwezi? Kwa nini hamwezi?
Uleaji. Uleaji ni kazi.
Uleaji ni kazi. Lakini uzazi sio kazi. Nani ana mapacha hapa? Nyoshe mkono. Yule kule. Piga makofi. Tuwatakie kila la heri, muendelee kuzaa, muendelee kutunza watoto, mwatunze wakue. Wasiishie njiani, mwatunze wakue, alafu mwasomeshe. Ambaye akuja na mume wake hapa, mwambie imeagizwa kipindi cha pili twende na wewe. Umwambie, mbona yule amekuja na mume wake, wamekuja na mume zao. Wale waume waliokuja tuwapongeze sana, wamefanya kazi nzuri. Ukiona mume wako anakusindikiza, jua anakupenda sana.
Manesi mtuongezee.
Okay. Kuna upungufu wa manesi.
Ndio.
Nesi mko wangapi wa?
Kuta hapa natakiwa tuchanje, tumalize, tugeukie upande tena wa kutoa nini kampeni.
Mna madaktari wangapi?
Madaktari wako watano.
Madaktari wako watano.
Kuna wengine walioenda kusoma pia.
Kwa hiyo upungufu wa manesi ni upungufu wa kiasi gani?
Mkubwa, maana ukiangalia hata wanaofanya shift ya OPD wako wawili kwa sasa hivi, mmoja yuko likizo. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa masaa 24.
Niwashukuru sana mliozungumza ili. Mngenyamaza tungeenda kimya kimya. Sawa ndugu zangu? Kwa kweli upungufu wa manesi, huyu mama anahangaika sana, amechoka. Tangu asubuhi anapima. Si muone huruma mtoto wako. Wewe kwenu wapi? Ametoka Kilimanjaro mpaka hapa kuja kuwahudumia, mumpigie makofi. Ndio maana nimesema watoto wao mwasomeshe na nyinyi wawe manesi, wengine mwapeleke Kilimanjaro na wasaidie na Wachaga. Sawa ndugu zangu? Tuwasomeshe watoto wawe manesi. Huyu ametoka Kilimanjaro amekuja kutusaidia. Tunataka tupate manesi wengine kutoka hapa hapa. Wapi hapa? Mgeta. Mheshimiwa Boni, niko kwenye kituo cha afya Kiandege. Mgeta. Nimekutana na kina mama wanazaa vizuri kweli kweli, sio mchezo. Alafu wanasema wanakupenda sana. Unasikia lakini?
Nasikia.
Sasa kuna upungufu wa manesi hapa. Na kuna upungufu wa odi ya wagonjwa. Wanakusikiliza vizuri sana. Hawana nini? Hamna odi kabisa kabisa. Lakini mama ni wengi kweli kweli. Hebu sema hilo unalisemeaje?
Nikuombe uandike hiyo ripoti rasmi.
Ehe.
Alafu ukimaliza ziara nitumie hapa.
Ehe.
Nikutane na Wizara ya Afya ili tuweze kuzungumza hili jambo la TAMISEMI.
Ubarikiwe sana.
Pigieni makofi. Niwaambie huyu ni sauti ya radi. Wanakupigia makofi, wamekusikia, na mimi nitaandika, nitakutumia, na waahidi kwa niaba yako ili wanihukumu mimi. Nazo mashine mbili za oxygen, lakini moja ndio inafanya kazi, nyingine haifanyi kazi.
Moja ndio inafanya kazi, nyingine haifanyi kazi.
Kwa nini haifanyi kazi?
Iliharibika na tunafuatilia utaratibu wa kuwaita biomedical waweze kuitengeneza.
Imeharibika lini?
Nafikiri ni miezi miwili, miezi mitatu imepita.
Sasa watu wanatarajia kuwaita lini? Kwa sababu bado tunahitaji hiyo mashine. Utaratibu wa kuwaita ukoje maana?
Utaratibu wa kule tumeshazungumza nao, nafikiri watakuja. Lakini tulikuwa na mashine zingine ambazo tulikuwa tumeazima. Tulikuwa tumeazima DDH. Zile mashine tulikuwa tunazifuatilia ziweze kurudi kwa ajili ya kutusaidia.
Rudi hapa. Lakini ya kwetu inatengenezwa lini? Mimi nataka cha kwetu. Ya kwetu inatengenezwa lini? Nini tatizo? Ili mashine
Mara ya kwanza tatizo walishindwa kulibaini. Sasa kuna kifaa walikuwa wanafuatilia, wakasema wataniambia, bado hawajaniambia.
wanakuambia lini? Leo sema ukipigia simu wanakuambia
Nafikiri mpaka kipatikane sasa. Labda nifuatilie hilo, nitatoa taarifa kwa
ni wapi huko, tutume Getere afuatilie. Kama inakushinda wewe, ni wapi huko?
ani Bunda. Yaani kifaa biomedical yenyewe iko Bunda.
Uko Bunda.
Lakini kifaa chenyewe ndo hakipatikani Bunda.
Ya mochwari ambayo inaweza kuhifadhi miili 6 kwa wakati mmoja, tofauti na ilivyokuwa huko nyuma tulikuwa tunapeleka
Kwa wakati mmoja.
Ne halikonzo.
maiti Bunda pamoja na Nyamuswa, lakini kwa sasa huduma hii inapatikana sasa kwenye hicho kituo cha afya Mgeta. Kwa hiyo sisi tunaishukuru serikali kwa kurahisishia wananchi huduma.
Hii mashine
Wakati mwingine kwenda tupa gharama kubwa sana, mtu anaweza akatokea amefariki hapa, lakini ikatupa gharama za kwenda kuhifadhi mwili Nyamuswa ama Bunda.
Nyamswa
Lakini kwa sasa serikali imetusaidia, imetupa kifaa kipya ambacho kinaweza kutusaidia kwenye eneo hili la kituo cha afya Mgeta.
na wahudumu wa humu mnao.
Hatujapata mhudumu wa moja kwa moja, isipokuwa kwa watumishi walioko hapa huwa wanapeana nafasi ya kuweza kuhudumia, ila kama inahitajika huduma ya sindano huwa tunatafuta, tunaagiza kutoka Nyamuswa, wanakuja wanatoa huduma.
Kwa hiyo ombi lenu ni nini kuhusu chumba hiki?
Ombi letu ni kwamba walisema huyu mtu lazima aajiriwe na serikali, mhudumu wa kituo hiki, wa eneo hili.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri serikali tusaidie kutupa mahitaji mengine ambayo bado yanapungua, ikiwemo dawa, nafikiri na zenyewe zipo, ikiwemo dawa pamoja na mhudumu wa moja kwa moja
Kwa hiyo tuombe serikali tuletee mhudumu wa mochwari, dawa na mtu anayefanya shughuli za hapa.
wa mochwari, lakini pia dawa za mwili. Ndio
Dawa tumeshaagiza tumepata.
mshaagiza, basi nafikiri mhudumu wa
Kwa hiyo ni mhudumu anatakiwa. Asanteni sana. Sasa hili tutalifikisha kama lilivyo.
ndio
Kwanza tuwapongeze kwa kupata huduma kama hiyo. Kuna sehemu nyingi hawana huduma kama hiyo.
kweli.
Wanasafiri umbali mrefu sana, kutoka kule Musoma kuleta Bunda ama Musoma kwenda Butiama, ilikuwa ni kazi ngumu. Lakini nyie mmeanza karibu, basi tumshangilie, tumpongeze Mama Samia kwa kutusaidia kwa kazi kubwa ambayo tumefanya, tumepata kitu kama hiki.
Amina.
Lakini bado tutahakikisha kwamba mhudumu wa chumba hiki anakuja, sababu kama kila kitu kimekamilika, mhudumu hamna kazi gani sasa?
Sawa ndio.
Tutafuta kwa namna moja ama nyingine tuweze. Ndio.
Kwa kweli amina.
Kwa natakiwa
Mzungu, mzungu shikamoo.
Kwa hiyo hapa hii inamsaidia kama akishalala, wale ambao wamepewa dawa ya kulala usingizi hawezi kupumua mwenyewe, unamsetia kwa mashine inampumulisha, kwa anaendelea kupumua kawaida.
yenyewe.
Hapa pale ambapo anataka kuamka, unataka umpumulishe, umtoe kwenye mashine aanze kupumua mwenyewe. Kwa hiyo unamhamisha kule, unaanza kumsupport kwa mkono mpaka pale atakapoweza yeye kupumua mwenyewe, basi unamwacha, tunampeleka.
Sasa nyie mnafanya kazi nzuri, lazima tuwasemee kila sehemu, hata kule kwenye kikao tuwasemee nyie, na tutatangaza majina yenu kwa uzuri sana, kwamba kwa kweli mmetuonyesha vizuri, tutembea vizuri, mnafanya kazi nzuri, na kama kuna watu wanasikiliza wajue kama nyie ni wataalamu wazuri.
Sawa.
Mungu awasaidie sana.
Kiujumla mimi nishukuru serikali, Mama Samia sana kwa kazi kubwa anayofanyia watu wakazi wa Mgeta. Kama mnavyoona hiki kituo tulipokea milioni 400, tukaanzisha milioni 400 tukaanzisha ujenzi wa majengo haya ambayo tumeyatembelea, lakini ametuongeza pia milioni 90 mwaka jana.
Milioni 400. Tuko Mgeta, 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 Mgeta.
Tumejenga jengo la kufulia, tumejenga nyumba ya mganga. Kwa hiyo watumishi wetu wanafanya kazi nzuri, mimi nielezee. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa mbunge Bwana Getere kwa kazi kubwa anayofanya. Tumepokea ambulance hiki kituo. Ni maeneo mengi ambayo tunaona watu bado hata wilaya zinalalamika kutafuta ambulance, lakini sisi kituo chetu cha afya Mgeta kina ambulance. Kwa hiyo huduma sasa hivi katika hiki kituo inafanyika vizuri. Zipo changamoto ndogo ndogo tu, lakini kiujumla wagonjwa wanaofika hapa huwa wanashukuru sana baada ya kufika hapa na kupata huduma.
Mimi Mama Samia nimshukuru sana kwa kazi ambayo ametujengea watu wa Mgeta. Tunaendelea kupata huduma nzuri kupitia yeye. Asante. Naitwa Mganga Jongora, ni diwani wa kata ya Mgeta. Mimi kwanza nimshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo ametuwezesha sana kata ya Mgeta kwenye shughuli za maendeleo. Tumeshuhudia mabarabara yanajengwa, tumejengewa kituo cha afya kizuri chenye vifaa tiba vya kisasa. Pale tumepewa x-ray, no, tumepewa mashine ya operation, tumepewa mashine ni tumepewa pale mochwari tumepewa friji kwa ajili ya kutunzia miili, lakini pia tumepewa jengo la kufulia ambalo tumepewa mashine ya kufulia. Kwa kweli tunamshukuru sana mama, lakini kuna changamoto kidogo ambazo tungeomba tusaidiwe. Changamoto ya kwanza, tuna wahudumu wachache. Tuna wahudumu wachache, manesi pale hawatoshi, lakini pia waganga hawatoshi. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais aone namna ya kutuongezea wahudumu pale kwenye kituo cha afya. Lakini pia tunamshukuru mama kwa kutupatia fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya shule za misingi na sekondari. Tumejengewa sekondari, tuna sekondari tatu kwenye kata hii ya Mgeta, lakini pia tuna shule za misingi mpya. Tumejengewa shule ya msingi Manyangare, lakini pia tumejengewa shule ya sekondari Tirina ambayo ni shule mpya, tulipokea milioni 470. Kwa maana hiyo mimi nishukuru tu serikali kwa kazi kubwa ambayo mama anaifanya. Sisi tunamuunga mkono, tuko pamoja na yeye. Tunahakika kwamba miaka 5 ijayo mama atashinda kwa
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.